Afya mzuri.
Marian Barasa, KTN.
Calls for regional unity dominated speeches by leaders who attended the Requiem Mass for former Ol Kalou Member of Parliament David Njuguna Kiaraho, with leaders emphasizing the need for cohesion in the Mount Kenya region. The service was attended by Deputy President Kithure Kindiki. Clement Masombo has more.
Deputy President Kithure Kindiki joined national and regional leaders at the late MP's home in Gachue, Ol Kalou, where he stressed that unity of purpose is critical for development.
Tukishikana shida zetu tutazitatua tukiwa pamoja. Tukigawanyika, haijalishi tuko wangapi. If we are divided, we will not be able to tackle our problems. Kwa hivyo naomba tukae kwa amani, tukae kwa upole. Mashindano iko ya siasa, hiyo ni kawaida. Mambo ya mashindano ya siasa, that is normal.
Kindiki warned that without cohesion in the Mount Kenya region, meaningful development will remain elusive. He also cautioned against violence in political rallies and gatherings.
Siku kuna watu wanaomba MCA, kuna wengine MP, kuna wengine governor, viti ni mingi. Na kuwa na watu wengi wanashindana, hiyo ni sawasawa. On condition tusigawanye watu. We should not divide the people. Tuweke amani na tujue kuna kesho. Baada ya uchaguzi bado tutabaki tukiwa jamii moja. Neguo kana teguo.
National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah warned politicians against using platforms at funeral services as political battlegrounds.
Na hatutatumia kifo cha mheshimiwa ndugu yetu kama jukwaa la siasa. We shall not be political scavengers, because many a times their leaders will become political scavengers. When you hear somebody has died, you forget that there is a mourning family.
After the Requiem Mass, Kindiki headed to his rural home in Irundune, Tharaka Nithi County, where he engaged the residents, urging them to turn out in large numbers and register as voters.
Mushike kura. Saa hii IEBC imefungua kura. Shika kura.
Clement Masombo, KTN,